Do you remember me? Umenirequest mwenyewe.
Nilikuwa na request nije kwako.
Uje kwangu wakati umekula nauli zaidi ya mara 6, alafu ni zaidi ya miezi 3 nyuma huko iliyoisha. Wasikiliza, mi sio mjinga wala sio taila, nilikutumia nauli zangu nyingi. Nauli iloniuma ile siku nimekutumia hadi nimeenda kugombana na wakala, anasema imefika, wewe unaniambia muamala hujauona, na jina ilikuwa Milembe Charles. Kataa dada, kataa dada. Sasa sikiliza, nataka nauli yangu nikuache uondoke. Bodaboda nimechukua tu ili mradi nikukomeshe. Mimi ndo Khalist Midabangulo aka Kidondofi hilo bakabaka madabol komesha la dada wote wenye tamaa mjini. Naomba nauli yangu. Tuondoke kwenu ukanipe vitu vyangu vyote.
Sasa babangu yupo.
Ah, babako nitampa pombe atalewa. Yaani nimetembea na vitendea kazi, atalewa tu ataniacha nikubonye.
Ah, jamani we kaka.
Tangulia huko twende.
Shikamoo mkwe. Naomba usiniuze mimi nani? Mimi mkwe. Kwanza nishajitambulisha mimi mkwe mwanao Khalist. Nimekupigia simu mama mkwe na malalamiko. Kwanza nimeolewa mimi baba sijawahi kumshuhudia mume wangu. Sijawahi kuenjoy ndoa yangu. Kila siku manyanyasiko. Mume wangu mimi kila siku seli moja. Hiyo kifo cha mende mimi sikiwezi mama mkwe wangu. Mwanao hajui popo kanyia mbingu baba hizo seli asijui. Hajui kidogo mwanao, yaani mwanao ipo ipo tu kama lizimu mundani. Hivi mama mkwe, hivi mwanao ulivyomzaa nikuulize swali. Kitovu kiliangukia sehemu zake zojificha au vipi? Mbona mimi simuelewi mwanao? Basi bora mwage tu nipate mtoto mimi nilizike. Baba anamwaga shombo. Tena baba shombo, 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 shombo la haja. Mama mkwe mwanao nimemchoka. Mama mkwe mimi kupiga kiustaarabu. Awaza kunifokea mimi sielewi. Kwanza mwanao ndevu wana. Ndevu kwa ulimu wa ng'ombe. Kule amemchaka.
Hapo ndo lipo. Ngoja kwanza, ngoja. Yaani hapo ndo lipoharibu. Ungesema yote, ungeendelea tu kunimwagia mashombo yako kuliko kusema hapo kwenye ndevu. Yaani hapo kwenye ndevu ndo lipoharibu. Wasikiliza, ushanivuruga. Haya, toka nenda kwenu.
We mpumbavu ni mimi mcho. We! Baba nyamaza kimya. Mimi usimenioa. Yaani nasikia mwezi wa Ramadhani kama kwa juu usisingizie mwezi. Mimi na wewe tumeoana. Anajua tumeoana ndoa. Tunaelewa usiku mzagamua, asubuhi funga. Kwani mimi demu wako? Mimi hawana. Hapa mimi siondoke. Cha msingi kesho funga. Jioni kula tena kutosha ujichue, mimi usiku nifurahishe mkeo mimi na naacha.
Oa, toka.
Siondoke.
Toka nenda kwenu, nitakuua mimi. Kati yako wewe na wewe nani ndo mtumia nauli?
Mimi hapa.
Sasa kama nimekutumia wewe, huyu amefuata nini sasa?
Kwani huyu akija kuna shida gani?
Hii shida ipo. Shida ipo. Watu kule mtaani wananijua mimi ni Ostazi Juma. Na hii Ramadhani mimi nimeamua kufanya siri siri, watu wanajua nimefunga. Nimekuleta huku ili tuwe kama tunapika futari. Haya, huyu kafuata nini sasa?
Huyu nilivyomleta ndio inaonekana vizuri kuliko ningekuja peke yangu watu wangejua ujinga.
Sasa sikiliza, huyu shoga yako mbaya zaidi namjua. Huyu ni ndugu yake na Ostazi Asumani. Unataka mimi nichalaziwe msikitini nionekane sijafunga?
Hawezi hata kutangaza, ni pressure zako.
Ah, wewe hapo ndo mlipoharibu. Sikiliza, mimi nimefunga, ondokeni.
Baby,
Lakini nini? Oa, msikilize.
mimi na wewe tena baby wangu.
Mimi naitwa Khalist Midabangulo aka Kidondo Filo Madabolo. Sipendi dharau na sipendi unyonge.
Baby, mimi sijakudharau baby.
Wewe hujanidharau wapi? Haya.
Tupe nauli basi.
Nikupe nauli sijadabangula. Oa, sikiliza, ondokeni.
Hatuna nauli baby.
Oa, toka mwende kwenu. Mtokeni mwende kwenu.